Akizungumza kwa niaba ya wazee katika kilele cha kampeni ya kutokomeza ukeketaji mkoa wa Manyara iliyofanyika kwa siku 7, mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Wazee Tanzania Lameck Sendo anaeleza.
Sasa mbinu za kukeketa zimebadilika. Tendo hili wanafanyia watoto wa kike wachanga. Kumkeketa mtoto mchanga ni dhuluma kubwa, ni uuaji mkubwa. Wahusika wakiwa ni mama, mtoto mwenyewe na ngariba. Mbinu hizi eti ni kukwepa vyombo vya dola.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu Amon Mpanju amekiri kuwepo kwa changamoto ya watoto wachanga kukeketwa na hapa anafafanua.
Zamani ilikuwa ni mabinti na akina mama, sasa hivi wanawahi watoto wachanga. Na unapoongelea ukeketaji, kimsingi ni uondolewaji au uharibuji au uchanjaji au ukataji kidogo wa sehemu za uke za mwanamke vile via.
Kuhakikisha tunachukua hatua kuondoa hali hiyo, na nikuhakikishie tayari kazi imekwishaanza.
Lakini lengo la mkoa ni kuhakikisha kwamba takwimu hizi ambazo zinatufanya sisi kama mkoa wa Manyara kuwa kwenye nafasi ya pili kwenye ukatili, lakini kuwa nafasi ya kwanza kwenye ukeketaji. Kwa kweli takwimu hizi kwetu sisi hatuzifurahii na wala hatuzipendi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika la UNFPA Dr. Majaliwa Marwa amesema kuwa wataendelea kushirikiana na serikali kutokomeza ukatili.
Naomba niahidi kwamba sisi UNFPA tutaendelea kushirikiana na serikali, kushirikiana na serikali za mikoa, hususan mikoa ile mitano ambayo inaongoza kwa ukeketaji, ambayo ni Manyara, Mara, Singida, Dodoma na Arusha.
Tena nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wote wajue kabisa kwamba kitendo chochote cha ukatili dhidi ya binadamu mwingine, awe mwanamke awe mtoto, ni ukiukaji wa misingi iliyokubaliana ya haki, ya usawa na utu.
Nikiripoti kutoka mkoani Manyara, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.